Basi Baba Askofu, tunaendelea kushukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya mapadre 9 katika shirika, katika kanisa. Naomba kwa ruhusa yako Baba Askofu nizungumze jambo moja linalohusu shirika letu au linalohusu kanisa kwa ujumla. Kama tunavyofahamu, tupo katika mwaka wa jubilei ambao Baba Mtakatifu tayari ameutangaza na makundi mbalimbali yanajiandaa kwa namna mbalimbali kuadhimisha jubilei hii. Sisi kama shirika la Misionari wa Damu Azizi ya Yesu tunataka kusherehekea jumuiya hii kwa maagizo kutoka kwa wakuu wetu kule Roma, kwa wale wenye uwezo kufanya hija katika mji wa Roma, na kilele kitakuwa tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo kwa ruhusa yako Baba Askofu, naomba uniruhusu kuwaalika wale wote ambao wangependa kujiunga nasi, watawa, walei na mtu yeyote mwenye mapenzi mema awasiliane na Padre John Grayson Msengi ambaye anaratibu hija hii ya nchi takatifu kwenda Roma kwa ajili ya zoezi la kiroho na tafakari ya damu azizi, hija ambayo imeandaliwa na shirika letu. Kwa hiyo wote ambao mngependa kujiunga nasi, mpo tayari kutoa gharama kwenda kule. Padre John Grayson Msengi, naomba usimame kama upo. Bila shaka mnamfahamu, alikuwa paroko wa hapa, kwa wale waamini hapa mnamfahamu. Kwa hiyo kwa wale wanaopenda kwenda, tunaomba wawasiliane naye. Jubilei, tuseme hija inayoandaliwa kishirika katika kusherehekea jubilei hii ambayo Baba Mtakatifu ameitangaza. Baada ya hayo, Baba Askofu, naomba ruhusa sasa ni watume rasmi hawa mapadre wetu. Wamepadirishwa kwa ajili ya huduma, na baada ya mizunguko ya misa zao za shukrani na mapumziko mafupi wataripoti katika vituo vya kazi. Wengi wao watarudi kule walikokuwa wanafanya utume, na ninawaomba muwe tayari endapo hata baada ya muda mfupi itaonekana kuna hitaji la kubadilisha tena, lakini wengi wenu mtarudi kule kule ambapo mlikuwa mnafanya utume. Shemasi Abias Mkwetu atarudi parokia ya Gunyoda, jimbo Katoliki la Mbulu. Padre Andrew Mauya yeye atahama, atakwenda parokia yetu mpya ya Mwenye Heri Yohane Merlini, Buigiri, Dodoma. Padre atakuwa paroko msaidizi. Padre Alphonse Gervas atarudi parokia ya Shanwe, jimbo Katoliki Mpanda. Padre Deogratias Bimoso atarudi parokia ya Manyoni, jimbo Katoliki Singida. Padre Francis Chrysostom tutarudi naye makao makuu ya shirika pale Dodoma kuendelea na utume katika kituo chetu cha mikutano cha Mtakatifu Gaspari. Padre Cyprian Damian naye pia atahama, atakwenda parokia Mkula, jimbo la Ifakara. Padre Methodi Kibiriti atarudi parokia Mtakatifu Gaspari, Mbezi Beach. Padre Wilbard Chua atarudi parokia Itigi, jimbo la Singida. Na Padre Erasmo Mligo, Mwashamba Baba Askofu, huyu amefanya kazi katika jimbo lako kule Milimani Kinda, na waseminari wenzake wakiwa waseminari walimpa jina ambalo nilifikiri limebaki ndani ya seminari, lakini jana nikagundua limefika hata kwa waamini. Nilikutana na mabinti wawili waliotoka kule Kinda, wakaniambia tumekuja kwenye upadirisho wa bishop. Wenzake walimuita bishop na waamini wakasema wanakuja kwa upadirisho wa bishop. Kwa hiyo Padre Mligo, tunaomba urudi Kinda kusaidia majukumu ambayo tayari umeanza kutazama dispensary yetu, lakini pia kumsaidia Padre Mtalemwa na kusaidia pia katika malezi. Tumsifu Yesu Kristo.